Jina langu naitwa Jafet T. Mwakyusa, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nsalala iliyoko mji mdogo wa Mbalizi, wilaya ya Mbeya vijijini. Zoezi la uchukuaji wa fomu kwa ajili ya wagombea udiwani lilikwenda vizuri sana. Siku ya kwanza tarehe 14 walijitokeza wagombea 6 ambayo ilitia mafanikio sana. Lakini siku iliyofuata ya tarehe 15, siku ya jana, wagombea waliojitokeza kuchukua fomu walikuwa wagombea watatu. Hadi sasa wagombea waliojitokeza kuchukua fomu katika kata yetu ya Nsalala wamejitokeza wagombea 9. Haya, kama mkurugenzi wa uchaguzi wa kata ya Nsalala nimeona ni mafanikio makubwa sana sana sana, kwa sababu wamejitokeza watu wengi na watu walio makini ambao naamini katika hao 9 kama hawataongezeka, yeyote atakayepata nafasi ya kupenya katika tundu la sindano atapata ushindi mkubwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunaamini kwa muda wa miaka 5 iliyopita tulikuwa chini ya lindi la upinzani, tumeteseka sana, wananchi wameteseka sana, lakini sasa tunahitaji kupata ukombozi kupitia mgombea atakayepitishwa na Chama cha Mapinduzi ambaye ataleta mustakabali wa maendeleo makubwa katika kata yetu ya Nsalala. Mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi wa kata ya Nsalala ninaamini sana kwamba sasa tunaelekea kuikomboa kata kutoka upinzani kurudi kwenye mstari wa mafiga matatu ambayo yanaunganisha diwani, mbunge na rais. Na wananchi wana matumaini makubwa sana kwamba sasa watakombolewa kupitia uchaguzi wa mwaka huu ambao tukiwapata wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi, naamini wataunganisha maendeleo makubwa ya nchi yetu kama yale aliyoyafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni kinara wa maendeleo anayesifika Tanzania, anasifika kwa wananchi, lakini hata Afrika na duniani kote ameonyesha maendeleo makubwa sana, na ndio maana hata wagombea wamejitokeza kwa wingi sana kuanzia kata yetu na kata zingine, lakini majimbo mbalimbali wamejitokeza wagombea wengi sana. Lakini cha kufurahisha sana katika kata yetu ya Nsalala bado wamejitokeza vijana wengi ambao damu inachemka. Ninaamini ya kwamba wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Kwa mafanikio haya, ninamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie sana kata yetu ya Nsalala tupate mgombea aliye safi ambaye atakiletea maendeleo Chama cha Mapinduzi na kwa wananchi wote wa kata ya Nsalala. Wananchi wana uchu sana wa kutaka wapate maendeleo ya kasi kubwa. Asanteni sana.